Mama mzaa Chema tuko naye leo kwenye red carpet. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Kwanza hongera sana kwa leo ndo ilikuwa siku ambayo mwanao unampata. Hongera sana. Sasa kamera hizi hapa nyuma tu. Tungesogea hivi kidogo. Hongera sana kwa leo ndo mwanao alikuwa anapatikana. So leo ni birthday ya mwanao. Hongera sana.
Leo ndo siku ya uchungu wangu.
Unakumbuka nini siku kama ya leo miaka nyuma iliyopita?
Yaani siku ya leo nakumbuka mambo mengi sana siwezi kuyahadisia.
Kipi ambacho kila ukimwona ROMYJONS sana udogoni ulikuwa unafanya hiki sana?
Alikuwa anafanya mambo mengi sana.
Kipi ambacho unakikumbuka? Kwa mfano mimi mamangu alikuwa ananiambia nilikuwa napenda sana nyama. Nyama yani nyama ilikuwa kwangu ni kila kitu. Kipi ambacho kinakumbuka sana memory ambayo ukiikumbuka huwa unatabasamu mwenyewe?
Romeo na Diamond walikuwa wanapenda sana kuimba mpaka walikuwa wakichukua makopo wanaanza kupiga bendi. Kwa maana hiyo inanikumbusha yani walitoka mbali sana kuhusu mambo ya muziki mpaka wamefikia hapa.
Kwa sababu ni mama, pengine kuna namna moja ama nyingine zile za kumkataza sometimes au kuona anaelekea kwenye uhuni, mara nyingine kumchapa, amekutana nazo hizi kutoka kwako.
Romeo alipokuwa mdogo hajakuwa mtundu sana. Labda mnajua binadamu anapokuwa anabadilika, lakini hajawahi kuwa mtundu.
Leo tunaona mafanikio ya muziki ambao amekuwa akiufanya kwa muda mrefu sana. Nini cha kumwambia kwenye siku yake kubwa ambayo anazindua albamu yake kubwa?
Ninachomwambia leo, namtakia maisha mema, maisha ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu, ajue wakubwa, ajue watoto, awapende wote.
Na leo ni birthday yake pia, zawadi gani umemwandalia?
Zawadi yake nishampa toka nyumbani.
Ushampa?
Sijapenda nitoe hapa hadharani.
Neno moja kwake kwenye maisha yake hapa. ROMYJONS hajaoa, ameoa. So chochote cha kumwambia?
ROMYJONS ameoa, lakini ninachomwombea Mungu mwanangu amjalie kwenye mambo yake na maisha yake, azidi kupiga hatua aje kupata watoto.
Neno la kizushi, ungetamani siku moja aongeze mke wa pili, wa tatu, wa nne?
Mke hapana, kwa ajili maisha ya kibongo bongo na wake tena wawili hapana.
Sawa mama, chochote
Mke mmoja anamtosha.
ROMYJONS wakati yuko mdogo alitamani kuwa nani?
ROMYJONS alipokuwa mdogo anachekesha, alikuwa anatamani kuwa polisi. Ndio alikuwa anatamani sana.
Na alishawahi kujaribu kufanya mipango ya kuwa?
Alikuwa ni mdogo ndio anasema hivyo, alikuwa ni mdogo sana. Nikiwa mkubwa nitakuwa polisi.
Baadaye ikabadilika, ukamuona anaenda kwenye entertainment. Ushauri wako kwake ulikuwa ni vipi?
Ushauri wake kwangu hapo baadaye kabisa alitamani kuwa mwandishi wa habari. Nikamwambia subiri. Nikamwambia subiri niende Mwanza, nikirudi nikarudi nikamkuta anafanya kazi Clouds. Basi nikawa nimeishia hapo.
Mama, unafurahia maisha ya ROMYJONS anayoishi kwa ujumla?
Nafurahia sana.
Kitu gani kama mama pengine huwa kinakukwaza sana kwenye hii tasnia, especially anayoifanya mwanao? Kitu ambacho kinakukwaza sana unatamani kingebadilika haraka sana?
Hamna kitu kinachonikwaza. Hamna.
Sawa, mama, labda nikupumzishe, ukapumzike na ukaitazame album ya mwanao kwa ukubwa. Ngoma gani unaipenda kwenye album?
Sasa sijui hata moja.
Au sijui? Sawa, utaisikiliza leo afu nitakutafuta tena.